Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sintakuwa mrefu kuzungumza, basi nichukue nafasi katika kubadilishana na ninyi moja au mbili. Nimeambiwa mawaidha, mimi si mzuri wa mawaidha. Alhamdulillah, mimi si mzuri wa kutoa mawaidha, bali mimi ni mzuri wa kuongea. Kwa hiyo nataka mimi na ninyi leo tuongee kuhusu hayo yalotuleta hapa. Twakaa. Mimi nilitoka ndani ya bateau 6 heures. Kuna aliyekuja kunichukua ile 6 heures. Kuna waliotoka manyumbani kwao 6 heures. Sote tumekuja hapa kwa ajili ya jambo moja, ihtifalu ya maulidi ya mtumi wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mashehe wote hawa ambao wamenitangulia hapa wametuzungumzia jambo hili, wamemzungumzia mtumi huu kwa njia ambayo mimi sina tena nafasi ya kuzungumza. Nitakuwa labda nimewavulia heshima nikizungumza mengi baada ya hawa wote walionitangulia hapa. Nikiichukua afishe ya maulidi, nimeona shekhe langu ameandika mtumi ni nur, na shekhe wangu Said aliyenitangulia ametutolea aya ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, akituhakikishia, kwa sababu anaweka kadri ya tahqiqi katika maneno yake, asema qad ja'akum minallahi nur wa kitabun mubin, imeshakujieni. Mwenyezi Mungu amewaambia Mayahudi wa Madina, imeshakujieni nuru kutoka kwangu mimi, na imekuja na kitabu bayana, kitabu kilichobainika, kitabu kilicho wazi. Shekhe akasema mtumi alikuja na nuru, nakubali, bali mimi nasema mtumi mwenyewe alikuwa ni nuru. Mtumi huyu Muhammad huwa nabiyun nur, ni mtumi, ni nabii nuru yeye, na nuru yake mtumi si nuru ya kawaida kama nuru ya hizi projektor mbili tunazoziongea, tunazozitizama hapa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hebu mtizame Allah subhanahu wa ta'ala, hinama yasifu shams, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaposifu jua, wal qamar, na anaposifu mwezi asema nini? Kwa kauli ya Nabii Nuh, Allah anasema alam tarau kaifa khalaqa Allah sab'a samawatin tibaqa, je, hamkuona ni namna gani Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu saba zinazofuatana mmoja baada ya nyingine? Wajaala alqamara fihinna, akajaalia katika zile mbingu saba pawe na mwezi, nuran, mwezi uwe ni nuru. Wajaala shamsa, na Mwenyezi Mungu akajaalia katika mbingu pawe na jua, sirajan, ambayo ni taa. Kwa hiyo sifa ya Mwenyezi Mungu aliyoipatia mwezi katika Qur'ani ni nur. Sifa ambayo Mwenyezi Mungu aliiwekea jua katika Qur'ani ni siraj, ni jua. Lakini mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu mtumi wake kwa nuru yake, anasema ya ayuhan nabi, ewe mtumi, inna arsalnaka, kwa hakika tumekutuma wewe, shahidan, uwe shahidi, wa mubashiran, na mwenye kubashiria, wa nadhiran, na mwenye kueleza yatakayokuja, wadaiyan ila Allah, na uwe ni muhitaji unayowalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, wasirajan munira. Kwa hiyo wewe Muhammadin ni sirajun, ni munirun. Kwa hiyo mtumi nuru yake Mwenyezi Mungu ameifanya ni kombinezo ya nuru ya jua na nuru ya mwezi kwa pamoja.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtumi akawa yeye ni siraju munir. Mungu anamuita mtumi, wewe ni ile nuru ya mwezi pamoja na nuru ya jua kwa pamoja.
Kwa sababu Mungu alipoitaja mwezi anasema ni nur, ni chenye kuangaza. Alipotaja jua akasema ni taa. Lakini alipomtaja mtumi akasema wewe mtumi ni taa yenye kuangaza. Yaani mtume ni kombinezo ya jua na mwezi. Wala hili hatutaki kulidefendre kwa mtu. Sheikh Said Kiwafe aliyenitangulia, Mungu amlipe kula la kheri kwa Kifaransa kizuri, alikuwa na tendance ya kudefendre Maulid. On n'a rien à défendre, mon cheikh. Subhanallah. Billahi alaykum. Nous n'avons rien à défendre à qui que ce soit. Kwa nini tudefendre Maulid? Kwanza wewe una nguvu gani kudefendre Maulidi? Wewe una nguvu gani kudefendre Maulidi? Maulidi inajidefendre yenyewe. Sisi hatutetei kitu hapa. Sisi twaeleza mtumi wetu. Wakatae wanaokataa, wakubali wanaokubali, sisi hapa hatudefendre kitu. Ni kama hizo deba nazifuata nyingi katika mitandao. Ujinga huo. Mnafanya deba gani kuhusu Maulidi? Sisi hapa hatucelebre anniversaire ya bwana mtume. Nous ne célébrons pas la naissance du prophète. Kwani mtume kazaliwa leo? Nous célébrons le prophète. Hapa twasherehekea mtumi mwenyewe, hatusherehekei mazazi yake mtumi, bali twasherehekea mtumi.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid alayhi. Hatusherehekei mazazi yake mtumi, bali twasherehekea Uislamu. Nous célébrons l'Islam, kwa sababu mtumi ndo Uislamu. Na hapa hatusherehekei mazazi yake mtumi. Shekhe langu ametuambia mtumi ni albashari la kalbashari, ni mtu ambaye ni kiumbe tofauti na viumbe vingine. Ndio ukweli. Hebu tizama, binadamu aitwa nuru, lakini yalinganishwa nuru yake sawa sawa na nuru ya jua na mwezi kwa pamoja. Na kila mmoja hapa mwenye pano akifanya siku mbili jua halitoki analalama, tutalala mgiza bwana, jua haikutoka jana na leo haitoki. Tukienda kwa wapesher, wale wavuvi wa samaki, inapokuwa katika layali baidha, zile usiku wa mwezi kamilifu, wanafurahi kwa sababu wataroa usiku wakitizama maji kwa mwanga wa mwezi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapotuzungumzia kuhusu mtumi wake, anatuambia yeye mtumi ni kuchanga mwanga wa jua na kuchanga mwanga wa mwezi pamoja, ndo yeye mwenyewe. Na hii ameizungumza Mtume Muhammad katika hadithi ambayo haina shaka akisema kuntu nura, yeye mtumi alikuwa ni nuru wa Adam, kama alivyonitangulia hapa Sheikh langu akisema mtumi ni bora kuliko Nabii Adam. Ehe, mtumi asema yeye mtumi alikuwa ni nur wa Adam baina at-turab wal ma, na Nabii Adam bado ni baina ya mchanga, baina ya udongo na maji. Yani Nabii Adam hajaumbwa lile forme yake, mtumi wetu Muhammadin alikuwa tayari yeye ni nuru. Sasa huyu tunamdefendre sisi? Sisi hatumdefendre. Sisi hapa labda tuko tunajifaharisha katika kumtaja mtume, lakini mtume yuko indefendable, ameshajidefendre, wala si yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia inna fatahna laka fathan mubina, wewe unamdefendre mtume? Allah yeye ameshamfanya ni victorie mtume, sisi hatumdefendre. Nataka jameni nikuelezeeni, nikuonesheni mtume si mwenzetu kama Sheikh langu alivyosema, watu wanamzoea mtume. Tusimzoei mtume. Na kila atakayekwambia mtume ni bashar, mkubalie, ndio mtume ni kiumbe. Kwani mtume ni Mungu? Sisi tunasema mtume ni Mungu sisi? Hapana, mtume ni kiumbe, wala kalbashar, lakini si kama viumbe vingine vya kawaida. Nachukua kitabu tafsiri ya Qur'an ya al-Imam al-Qurtubi, shekhe ambaye akubalika na Ahlus Sunnah wal Jamaa wote, hata na wale wanaojiita masalafi wamkubali. Afasiri aya ya Qur'ani, anatuletea hadithi al-Imam al-Qurtubi atuletea hadithi ambayo sanadi yake anasema rawa Abu Sadiq alayhi salam. Rawi wa hadithi ni al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Na wafurahisha sana mashekhe langu hapa, namuona mashekhe, nawaona mashekhe zangu tayari vichwa vao vatikisika kwa kumpenda Imam Muhammad. Al-Imam Muhammad Abu Sadiq alayhi salam amepokea hadithi an Ali, kutoka kwa babu yake khalifa wa Bwana Mtume Ali karamallahu wajhahu alayhi salam, asema qadima alaina arabi, amewahi kutujia Muarabu baada madafana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bi thalathati ayyam, ametujia Muarabu siku tatu baada ya kwamba tumeshamzika Mtume Muhammadin. Hapa hatumuongelei hata mtume hai, twaongelea mtume maiti. Tena ni siku tatu baada yake kuzikwa. Maana yake si maiti ya siku tatu, bali maiti ya wiki nzima, sababu mtume hajazikwa siku aliofariki, bali amezikwa siku mbili au tatu kutokana na riwaya mbili tofauti. Sawa? Kwa hiyo kama takriban siku sita baada ya mtume kufa, yaani siku tatu baada ya mtume kuzikwa, kuna Mwarabu amekuja Madina pale, akaja Imamu Ali akimtizama, farama binafsihi ala qabri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Al-Imamu Ali asema akajitupa nafsi yake, akajiangusha juu ya kabri ya bwana Mtume Muhammad. Wa hatha ala ra'sihi min turabihi, na akawa anajipaka udongo wa kabri ya bwana Mtume Muhammad kwenye kichwa chake, anavuruga kichwa kwenye udongo wa kabri ya bwana Mtume Muhammad. Faqala, akisema, qulta ya Rasulallah, ewe Mtume Muhammad, uliwahi kuongea, wasami'na qawlak, na sisi masahaba zako tumesikia maneno yako. Wawaaita anillah, ewe Mtume ulizingatia maneno na risala yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wawaaina anka, na sisi maswahaba zako tukazingatia maneno hayo kutoka kwako ewe Mtume Muhammad. Wa kana fima anzala Allahu alaik, na baadhi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuteremshia ewe Mtume Muhammad, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uk fastaghfara Allah wa yastaghfaru lahumur rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Amwambia Mtumi, baadhi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu kakuteremshia ewe Muhammadin ni kwamba Mwenyezi Mungu alitutaka sisi masahaba wako na Waislamu wote watakaokuja, pindipo tutapojihisi tumefanya dhambi, tukujie ewe Mtumi, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha mbele yako, tukuombe na wewe Mtume Muhammadi utuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hapo tutamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu. Huyo Mwarabu sahaba wa Bwana Mtume anaendelea anasema, waqad dhalamtu nafsi. Anaielezea kabri ya Bwana Mtume anasema, na kwa hakika mimi nimeisha idhulumu nafsi yangu. Wajituka mustaghfiran li, wajituka tastaghfira li, na nimekujia ewe Muhammadin uniombee mimi msamaha kwa Allah.
Tumsalie Mtume.
Amekuja sahaba kwenye kabri ya Mtumi, amekuja kumuomba Mtumi amuombee msamaha kwa nani? Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam, ambaye anatoa hadithi hii imepokewa na mjukuu wake Al-Imamu Muhammad Al-Baqir Abu al-Imamu Jaafar As-Sadiq alayhimus salam, asema fanudiya min al-qabr. Al-Imamu Ali asema imetoka sauti katika kabr. Msiniulize mimi ni sauti ya nani, sijui, naisoma hadithi. Al-Imamu Ali asema fanudiya min al-qabr, imetoka sauti katika kabr, innahu, kwa hakika yake, qad ghufira laka.
Sallallahu ala Muhammad.
Muhammad. Tumsale Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid alayhi wa ala alihi. Sauti imekuja kumwelezea sahaba, sauti imetoka ndani ya kabri ya Mtume. Kwa kauli ya al-Imamu Ali, sauti imemwambia na umeshasamehewa. Ni sauti ya nani sitaki kujua, anayesamehe ni nani sitaki kujua. Haya, huyu mtume ni mtu kama wengine. Naenda kwenye kabri ya babako, baba, mimi nimefanya dhambi, nataka uniombee msamaha kwa Mungu. Akuambie umesamehewa. Akiwa mtume ni mtu kama sisi, kila mtu katika ardhi yuko remplaçable. Kwa hiyo na sisi tunaweza kumremplace mtume akiwa kama sisi, twaweza kumremplace na yeyote. Basi nenda kwa kabri ya baba yako umwambie, baba, nimefanya dhambi na kuja unisamehe, uniombee Mungu anisamehe. Alafu kabri ya baba yako ikwambie umeshasamehewa. Thubutu.
Haiwezekani.
Shekhe langu anaambia haiwezekani. Huwa albashar, huyu mtume ni kiumbe, la kalbashar, tofauti na viumbe vingine, kila chake tofauti, kila chake. Zichukue vitabu vya shamaili zake, zichukue vitabu vya madihi yake, utaona mtume anavyosifika na wale waliomuona ni tofauti. Shairi wake Hasan al-Basri asema nini? Amwambie mtume, wa ajmalu minka lam tara qattu aini. Bogar, wacha niongee lugha ya mtaani. Hasanu Thabit radiyallahu anhu, si Hasan al-Basri bali Hasanu Thabit, amwambia mtume, wa ajmalu minka, bogar kuliko wewe mtume, lam tara qattu aini, macho yangu hayajawahi kumuona. Wa akmalu minka lam talid nisa, na aliye kamilifu kama wewe Muhammadun hakuna mwanamke amewahi kumzaa. Alafu wakatumia maneno ambayo hawa wanaojitoa kuwa ni wapingaji wa bwana mtume, si wapingaji wa maulidi hao, ni wapingaji hasa wa bwana mtume, wanasema maneno kama na yale ni shirki, lakini yamezungumziwa na sahaba wa bwana mtume mbele yake mtume, mtume akamtunza kwa joho lake, anamwambia mtume, khuliqta, uliumbiwa wewe Muhammad, mubarra'an min kulli aibin, uko mbali sana na chokochoko yoyote, uko mbali sana, unaepukana na baya lolote, umeepukana na defo yoyote. Kaannaka qad khuliqta kama tashaa,
Tumsale Mtume.
ondire we mtume uliumbiwaka kwa kutaka kwako kama ulivyotaka. Anamwambia mtume uliumbiwa bila defo, ondire uliumbiwaka unavyotaka wewe. Aje mtu akwambie Muhammad ni mtu wa kawaida. Sote hapa tukatizamana, huyu ana sikio kubwa, huyu pua yake hivi, huyu mdo. Sote hapa kila mmoja tukupe tu dakika tukwambie huna dhambi, tupe defo ya Sheikh Yahya, unajaza demi brion. Tupe defo ya Sheikh Said, unajaza demi brion. Tupe defo ya mlezi, utajaza demi brion. Mtumi anaonewa na sahaba, anamwambia khuliqta mubaraan, uko mbali sana, min kulli aibi, na aibu yoyote. Tuchukue kitabu kingine, Al-Imamu Ibn Kathir. Ibn Kathir, najua ndugu zetu wa upande mwingine hawako humu, hawawezi kuja, lakini alhamdulillah naona kuna video watafuata. Si mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah huyu? Si kwao Ibn Taymiyyah ndo taa ya elimu? Hebu chukua tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Qur'ani ya Ibn Kathir. Nenda kwenye tafsiri ya aya hii, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Nenda. Al-Imamu Ibn Kathir asema waqad dhakara jama'at, na watu wengi wameshaeleza, minhum ash-Shaykh Abu Nasr bin Sabbagh, miongoni mwa wale walioeleza kuna Sheikh Abu Nasr bin Sabbagh katika kitabu chake Ash-Shamila, Al-Hikayatu Mashhura, Ameeleza kisa kikubwa sana kinachofahamika kilicho mashuhuri kabisa. Ani al-Utbi, hiki kisa kimepokewa na Utbi, ambayo huyo Utbi ni tabi'i aliyekuwa mlinzi wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin, yaani mlinzi wa kabri ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume kazikwa ndani ya nyumba yake. Hiyo kila aliyekuwa anaichunga nyumba ya Mtume baada ya kifo chake Mtume, huyo alikuwa ni mlinzi haswa wa kabri yake. Qala Utbi, Utbi anasema kuntu jalisan inda qabri nabi, siku moja nilikuwa ninakaa karibu ya kaburi ya Bwana Mtume Muhammad au mbele ya kaburi ya Bwana Mtume Muhammad. Fajaa arabiyu, akaja Muarabu, faqala, akasema assalamu alayka ya Rasulallah, akamsalimia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
akamwambia sami'tu Allah yaqul, nilimsikia Mwenyezi Mungu anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka. Akasoma aya hii, anasema hii nimeisikia kwa Mwenyezi Mungu. Waqad ji'tuka mustaghfiran lidhambi, na ninakujia ewe Muhammadin nikifanya istighfara ya dhambi yangu. Mustashfian bika ila rabbi, nataka shafaa yako ewe mtumi kwa Mola wangu. Thumma anshaa yaqul, kisha akatunga shairi yake, akatunga maneno yake. Bahati mbovu mimi si mzuri wa kuimba, lakini nataka kujaribu. Nataka huyu sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin amekwenda kwenye kabri ya Mtume akasema, ya khaira man dufinat bilqa'i a'zimu fataba min tibihinna alqa'i wal akam, ewe mbora wa wale waliozikwa ndani ya mashimo na kutukuza wewe, na kwa sababu ya kuzikwa kwako chini ya ardhi vikatakasika vilivyomo ndani ya makaburi na hawa walioko hai wanaoishi juu ya ardhi.
Tumsalie Mtume.
Sallam wa barik alayhi.
Asema huyu sahaba, nafsi fadaun liqabri anta sakinuhu. Sallu ala nabi. Anasema nafsi yangu mimi inategemea kabri hii ambayo wewe Muhammadi watulia ndani yake. Haseme nafsi yangu ya kutegemea we mtumi, asema nafsi yangu mimi fadaun liqabri anta sakinuhu fihi lafafun, katika kabri hii kuna chema, wa fihi ljudi, namna kizuri, walkaramu, namna kikarimu. Utbi anasema thumma nsarafa alarabi faghalabtani aini, kisha yule Mwarabu akamaliza mambo yake akajiendea zake, macho yangu yakawa mazito, yani akapata kausingizi kadogo. Faraaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam fi naumi, nikamuona mtumi, nikamuota mtumi katika ule usingizi wangu. Faqal, akaniambia ya Utbi, ewe Utbi, ilhiqu al-arabi, mfuate yule Mwarabu, fabashiruhu, umbashirie anna Allaha qad ghafara lahu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid alayhi wa ala alihi. Mtume anamwambia mlinzi wa kabri yake, mfuate yule jamaa yule, nenda umwambie Mwenyezi Mungu aishamsamehe. Hii ni utukufu wa kabri ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Neema sio neema mabwana.
Hatujaongelea utukufu wa Mtume, naongelea utukufu wa kabri ya Mtume. Ikiwa kabri yake Mtume imetosheleza kusamehe dhambi za watu, seuzi huyu Mtume mwenyewe. Alafu asimame mtu akwambie tunataka kudefendre Mtume. Sheikh Said, usio na defendre Mtume. Mtume haiko defendable. Ne défendons même pas la fête.
La fête, on va même pas la défendre.
Tumsalieni yeye.
Ne défendons même pas cette assise. On n'en a même pas besoin. On fait ce qu'on fait. Anayekataa shauri yake, anayekubali shauri yake. Allah ameshasema liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Yalla taqaddam, we tangulia tu, wale wabaki nyuma waache. Hebu mtizame huyu mtume. Mimi sijazungumzia mtume nani na kuonesha kaburi yake na utukufu gani. Wacha hiyo, nataka kuonesha watu tu. Lakini watu gani? Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kwamba swala yako yoyote ya sunna au ya faradhi haiwezi kukubaliwa isipokuwa umetaja familia ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Si mtume haswa, nazungumzia familia yake. Katika nguzo za swala, fiqhu ya al-Imam Shafi'i, tunazo nguzo 13 bila kurejelea kusujudu mara mbili ili ziwe 17. Sawa? As-salatu ibrahimiyya, nguzo ama si nguzo? Kwa hiyo yeyote atakaye swali pasina kuisoma as-salatu al-ibrahimiyya, huyo hana nini? Haya, salatu ibrahimiyya ni nini? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala mpaka ali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka ali Muhammadi ni sababu ya swala yako kukubaliwa. We baba yako ni sababu ya swala ya nani kukubaliwa? Wewe utuambie tu mtume ni mtu kama sisi. Haya, sijasema mtume, nasema familia yake mtume ni sababu ya swala yako kukubaliwa. Mungu ndo anatuambia mtume ilipoteremka aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, alikuja Abdullah ibn Abbas na masahaba wengine wakamwambia hadha salamu alaika fa kaifa sala, tunajua namna ya kukusalimia lakini tunakusaliaje?
Allahumma salli.
Alimwafundisha nini? Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hawa ali Muhammad ni nini? Lakini ni sababu yao wewe swala yako ikubaliwe. Sasa huyu mtume ni aina gani? Jamani, waacheni hawa ambao hawataki maulidi. Namalizia, mimi nasemaga kila siku, mtu yeyote anayekataa maulidi ni aventurier. Nipe dakika moja, natoa mfano wangu. Ni mfano wa kifedhuli, lakini nifuateni. Mnajua salad? Salad si mnaijua? Salade ni ensemble ya chou au laitue mbichi na tomate mbichi na oignon mbichi na citron, jus de citron mbichi na mayonnaise na chumvi kidogo, sawa? Kuna mtu kamuuliza unakulaga tomate, anakwambia ndio mbichi, eh? Unakulaga oignon? Ndio. Unakulaga chou au laitue? Ndio. Jus de citron au vinaigre? Ndio. Unakulaga salade? Bida. Sasa salade nini ni? Na hivi vitu nini ni? Ndo wanaokataa maulidi. Wote wanaokataa maulidi ukiwauliza unampendaga mtume, wanakuambia ndio. Unapendaga Qur'ani isomewe? Ndio. Unaswaliaga mtume? Ndio. Unapendaga mawaidha ya mtume? Ndio. Utakuja kwa maulidi? Bid'a. Sasa maulidi nini ni? Na hivi vitu nini ni? Salamu alaikum.
Sallallahu ala Muhammad.
Haya.
Sallallahu ala Muhammad. Raha ni nyingi sana, lakini muda unatuacha. Raha ni nyingi sana na faida ni nyingi sana.
Wayakum.
Katika yale ambayo ameyazungumza shekhe, mimi